Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Baraka Macuptz, karibu. Leo ni siku nyingine tena, siku adhimu. Tupo eneo la Golden, eneo tulivu ambayo hapa tutapata kumsikia mwanadada ambaye yupo hapa hapa, atatuambia yeye ni nani na kwa nini yuko hapa. Karibu dada.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Olivia Paulo Masulubu. Ni mtoto wa pili kwenye familia yetu. Ni mchoraji wa sanaa za uhalisia. Shule moja inaitwa Kitwe Secondary School. Soma pale kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha pili.
Okay.
Mahali
Nikahamia Kaulananga Secondary School. Nikaenda chuo, sikuendelea form 5 na 6, chuo cha uhasibu TIA.
kwa hiyo nika
Nilisomea hapa Kigoma.
Kwa hiyo wewe ni mzaliwa wa Mwanza, lakini elimu yako yote umepatia mkoani Kigoma.
Elimu yangu yote nimeipatia mkoani Kigoma.
Swala la uchoraji, kwa nini umekuja kujikita katika swala la uchoraji?
Hiyo ni swala la kusema kuna kitu ambacho kinaitwa wito. Yaani kuna ile sauti ambayo unaisikia ndani. Anza sanaa ya uchoraji nilivyokuwa darasa la 4.
ndani ya moyo
Kuna kitu kilinivuta katika sanaa ya uchoraji. Nilikuwa napenda animation sana. Kwa hiyo katika zile animation ukifuatilia chimbuko lake sana utajua kwamba ni wachoraji wamekaa kama timu wakachora wakachora wakachora, ndio animation inaanza. Tulichukulia wanafunzi wengi kutoka sehemu mbalimbali, tukakutanishwa sehemu moja pale Kibo.
kuna kibo
Kibopiki.
Nakumbuka ilikuwa ni tano bora. Tukapelekwa pale. Pale tulipewa mafunzo kuhusu utalii, na unavyojua kwamba utalii na sanaa ya uchoraji ni vitu yani ni vitu ambavyo vinaambatana pamoja.
na vilikuwa
Vipeperushi ambavyo vinaelezea mbuga zetu za wanyama na sehemu jinsi ya kuipata.
kuna nini
Nikajikuta natamani sana kuwa mtalii, yani napenda sana kukiangalia mara nani simba, mara pundamilia nini, nikawa natamani kweli, naangalia natamani.
na muda
Baadaye nikawa naona kutamani tu hapana, nikawa nachora sasa. Nikawa nachukua karatasi nyeupe nyeupe, alafu naiweka juu pale, ukiweka inakuwa inaonesha miraba fulani kwa juu yake. Kwa hiyo nachukua penseli naanza nafatiza.
Na hiyo ndio ilikuwa safari yako ya uchoraji.
Mungu, familia yangu sasa, mamangu alikuwa anapenda sana, nilikuwa nikichora nampelekea, umechora hivi, unaona kipaji kama cha kwangu.
Naam, naam.
Anafurahi akifurahi vile ananitia moyo, naendelea kufanya vile, naendelea kufanya vile. Mwanafunzi anapojoin pale form 1 kunakuwa na vikundi mbalimbali, wenyekiti wa vikundi mbalimbali wanakuja darasani, wanaanza kujinadi, karibu kwenye kikundi chetu kuna hiki na hiki na hiki. Kwa mfano kama Loops and Shoots walikuja wakasema, sisi tunahusika na mazingira, utatembelea huku na huku, utafanya hivi na hivi, utajifunza misitu.
Yeah.
Ni Fema Club.
inaitwa mimea
Fema Club pia walijinadi. Nilipenda kwa sababu chenyewe kile kilikuwa kinahusika na vipaji shuleni.
Paji.
Kilikuwa kina combine wale watu wenye vipaji. Kuna kipaji cha kuchora, kipaji cha kuigiza, cha kuimba, cha kudansi. Nikapendelea kujiunga Fema Club. Kwa hiyo nilienda pale nikiwa mchoraji wetu anachora vizuri sana.
letu
Kwa hiyo nikawa navutiwa na hamasika, natamani kuchora kama huyu, anachora vizuri, anamchora mtu anaonekana nini. Kwa hiyo nikawa na bado tena nikawa na hamasika kuendelea kuwa mchoraji, fundishana kuchora, tuna share vipaji. Hicho ndio kilikuwa kikundi chetu cha Fema.
club
Ninajihusisha sana na mtandaoni, yani kuposti picha zangu za uchoraji mtandaoni. Na hapo nilikutana na wasanii kutoka Dar, Charles Lipinga, husika na realistic, yani anachora kwa kutumia penseli, yani michoro ile ya kiuhalisia.
pia pia
Aliniona nilivyokuwa na posti, akanifuata DM, akaniambia dada unachora kutokea wapi? Nikamwambia Kigoma. Akasema Kigoma kuna wasanii tena mtoto wa kike.
Inakuwa ni ngumu kidogo.
Inakuwa ni ngumu. Nikasema michoro yako ni mizuri, una kipaji, lakini hauna vifaa vizuri vya kucholea.
michoro
Chorea.
Alafu pia michoro yako haujatumia zile standard za uchoraji.
Okay.
Kwa hiyo Chezi akaniambia, lakini mimi nitakuelekeza namna ya kuchora vyema, namna ya kuchora vizuri, vifaa mbalimbali vya uchoraji, penseli, kuna chako, kuna graphite pencil, kuna monozilo, sijui ni vitu vingi, vifaa vingi vya uchoraji.
nionyesha nani
Lakini pia akanitambulisha kwa masupplier wanaosupply vifaa vya uchoraji. Mchoro wangu wa kwanza niliochora nakumbuka ni mchoro Idris Sultan.
Haya.
Nikaagiza vifaa kwa mara ya kwanza, nikaagiza vifaa vya uchoraji kutoka Dar, na pia akanitambulisha kwenye grupu la uchoraji linaitwa Tanzania Final Artist.
Tanzania Final Artist.
Na watu wengi, wachoraji wengi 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 ambao nilikuwa nikiwaangalia pia walikuwa wanani-inspire kufanya vitu vizuri, yani kuchora vizuri. Kuna michoro baadhi ambayo ilinivutia, na nikikurudisha nyuma, mimi nilivutiwa zaidi na wanyama.
Kwa kutokana na mkoa wa Kigoma una asili ya vivutio vingi, kwa mfano kuna Dr. Livingstone, historia yake memory, lakini pia kuna hifadhi za Gombe, lakini pia kuna ziwa Tanganyika ambapo ndani yake kuna vivutio mbalimbali, ambapo kuna samaki aina ya nyika, kuna samaki anaitwa tanga na mgebuka pia, yes, na samaki wengine wengi.
Yes. Aha. Tanga, Kuhe.
Naam, picha ya mnyama wa kwanza kuchora Jane Goodall na sokwe.
Picha ya Jane Goodall akiwa na sokwe.
Naam,
Yeah, kipindi hicho nilikuwa, kwa sababu mimi ukiachana na uchoraji pia napenda utalii sana.
okay.
Yes. Kwa hiyo nilivutiwa kwanza na Jane Goodall, kwanza ni mama, alafu pia alifanya yani kuna changes katika utalii. Uhitaji utalii sasa Kigoma lazima mtaje Jane Goodall.
Na kwa nini umesema Kigoma ni changamoto sana mtu kuweza kufanikiwa kwa sekta hiyo ya uchoraji?
Kwa sababu nikiangalia Kigoma ina Gombe na Mahale, ina Dr. Livingstone. Hivi vyote ni vivutio vya kitalii, na pia sanaa ya uchoraji pia inaendana na sana na vitu kama hivyo.
Naam,
Lakini nahisi tu kwamba Kigoma haijachangamka na pia watu bado hawajawa na ule uelewa, mwamko ule wa kuona kwamba kuna namna katika sanaa ya uchoraji.
na mwamko ni kitu gani ambacho kifanyike au kitendewe kazi ili kuweza kupromote sanaa ya uchoraji Kigoma?
Serikali ina promote kwa sababu kimfano ukienda Dr.
Okay.
Livingstone, Dr.
Naam.
Livingstone ukiangalia kuna jengo fulani ambalo ni special, lile lina kazi yake limecombine sanaa nyingi za wachoraji kutoka mahali mbalimbali, na pale Dr. Livingstone unaweza ukaenda msanii ukauza picha yako, kwa hiyo ile picha ikafanyaje, ikauzwa. Kwa hiyo ile ni serikali, ni opportunity serikali imechukua kwa ajili ya kufanya kazi na wasanii. Bado haijawa na mwamko kwa katika sanaa ya uchoraji.
Wasanii
Sasa anakuambia Kigoma hamna soko, anaondoka anaenda sehemu mikoa mingine anaenda. Lakini mi nahisi kwamba ni kwa vile hatujataka kulitafuta soko, hatujataka kuweka ubunifu, kuweka nini ili kuvuta soko letu na kufanya kwamba kitu hiki tunachokifanya ni kitu special.
fresh, okay.
Naamini kuna watu ambao wana ule mwamko, sema tu hawajapata mtu wa kufanyaje, wa kuonyesha kwamba hiki kitu ya kina umuhimu gani na ni kizuri kinamna gani, kuona kwamba kuna kitu katika sanaa ya uchoraji.
Kuweza kuwa push kufika sehemu fulani. Yeah.
Hansi alikuwa amealikwa kwenye Paint and Sip kama msanii.
Kama msanii.
Ehe, kwa sababu Paint and Sip huwa kuna wasanii na wachora na wale watu ambao wanajifunza kuchora.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wasanii wanakuwa kama walimu, yani kuelekeza kwamba kupaka rangi. Kwa hiyo nikamuuliza Hansi, hiyo kitu ni nini? Mimi imenivutia. Hansi akaniambia, akasema ni iko hivi, inaitwa Paint and Sip, na alioanzisha hiki kitu ni kamfuata Nias, nikamuuliza, akanipa detail nyingi kwa kuhusiana na Paint and Sip. Nikasema natamani kuanzisha kwetu. Akasema unaweza kuanzisha lakini ndio hivyo sasa, vifaa utabidi uchukue.
Na
Nikasema ya nifundishe vyote vyote vyote, nifundishe kuorganize, kuelekeza, yani vyote nielekeze.
Ya kufundisha
Kwa hiyo Hansen pale ndo akaniambia, akanielekeza na akanielekeza vitu gani unapaswa ununue, vitu gani utengeneze.
wewe unawezaje kumanage swala la paint and sip lakini pia na maisha yako ya kawaida? Tokea umeanza paint and sip, kuna mafanikio yote ambayo umeshayapata kwa mkoa huu wa Kigoma?
Na mwamko kusema kwamba bado watu wengi wanauliza paint and sip nakuja kufanya nini, kuchora tu au nakuja kufanyaje? Lakini najua kwamba paint and sip haihusishi kuchora tu, utajifunza kitu kipya, lakini pia utapata kujuana na watu wengi, utapata kujifunza idea mbalimbali, na pale pale kuna connection utapata za kupatana, yani connection kwa kitu ambacho unakifanya kama vijana.
Okay. Sawa sawa.
0623659322 mwisho
22. Ya, hiyo ni kwa WhatsApp na upande wa Instagram
kwa WhatsApp. Instagram natumia Olie Art Gallery.
Olia at Gallery. Okay, mitandao mingine kama TikTok huko bado kwao ni WhatsApp
Huko sijafika na Instagram.
na Instagram.
Yes. Paint and sip pia ni kitu kizuri, kitu kizuri sana, bali sema tu ni vile bado hakijachangamka katika mkoa wetu wa Kigoma. Kwa maono yangu nahisi kwamba ni kitu kizuri sana, kitakuja kukua na kitawafanya watu wawe inspired.
Kita
Unajua pia na watoto huwa wanaangalia watu. Kwa mfano nikikwambia historia yangu toka nilivyokuambia tokea mwanzo kwamba nilivutiwa na sanaa ya uchoraji kutokana na organize watoto wadogo kwenda wakatupa ile historia ya utalii. Katika watoto unaweza ukaona kwamba ukimwekea mtu mtoto kitu fulani kule juu anaweza akafanya kitu kikubwa. Sidhani kama kuna mtu angeweza kujua kwamba Oliva angekuja kuandaa paint and sip, yes, lakini ni kitu ambacho kilitoka chini. Kwa hiyo kimfano kama mimi nikiendeleza hii paint and sip, watu wengi wakaiona, naamini kuna mtoto huku chini ambaye anaona ile movement kwa mbeleni atakuja kufanya kitu kikubwa zaidi. Kuna wasanii wengi hapa Tanzania, japokuwa kuna wachoraji kutoka nchi za nje ambao wanafanya vizuri sana. Hapa Tanzania tuna mchoraji mmoja anaitwa Edward Tingatinga, ni mchoraji wa miaka 70 huko mbali kabisa, ambapo hata sanaa ya uchoraji ilikuwa ni kwa sehemu ya daa tu, ambayo kwa sasa hivi kuna watu ambao wanachora michoro kama ya kwake, yaani wanamuenzi kama ni mtu ambaye
Tinga ame
amepigisha hatua sanaa ya uchoraji. Tunategemea kwamba watu wanavyokuangalia watakuja kufanya vitu vikubwa zaidi, na utashtukia vap bin vup, mkoa wetu wa Kigoma unakuwa mkoa wa sanaa zaidi.
Wa sanaa. Naam, nikushukuru sana mwanzo wa kipindi hadi tamati ya kipindi katika chaneli yako ya Baraka Macuptz TV.
Yes.
Tumejadili mengi na dada Olivia na amezungumza mengi, kachambua mambo mbalimbali kuhusiana na sanaa ya paint and sip, yaani kwa lugha ya Kiswahili ni sanaa ya uchoraji na upakaji wa rangi. Bila kusahau, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Macuptz TV, lakini pia kucomment, kulike na kushare kwa watu wengine. Dada yetu anapatikana mkoani wa Kigoma na hapa tulipo ni eneo tulivu, eneo zuri panaitwa Golden Beach, inapatikana mkoa wa Kigoma. Karibuni sana, lakini pia na wale wote watazamaji wa channel ya Macuptz wanaofuatilia na wanaoendelea kusupport. Nyuma ya kamera Raji Brown kutoka mkoani Kigoma, yeye ni kameramani, ni videographer, lakini pia anapiga picha mtembeo na picha ya kio. Bila kumsahau kamera namba 2 Nick May kutoka mkoani Kigoma, naye pia ni videographer, kamera shooter, lakini ana maajabu sana, au sio? Mimi nikushukuru dada yangu sana na nikutakie siku njema.
Asante.
Karibu tena katika kipindi kingine. Napokuita hapa usisite kuja dada yangu, au sio? Chao.
Pia ukiwa ukishiriki paint and sip ni mwanzo mzuri wa safari ya uchoraji. Ukiwa kama mtu ambaye una ndoto ya kuwa msanii wa uchoraji, mwanzo mzuri wa kuanzisha safari yako ni kushiriki paint and sip, kwa sababu pale utapata kujua vifaa vya kutumia, utapata kujua mbinu mbalimbali, utapata kujua soko nini, kila kitu utakitoa pale katika paint and sip. Nawakaribisha kwanza katika group letu la WhatsApp Paint and Sip Kigoma, na nawakaribisha mnifollow katika peji yangu ya Olivia Art Gallery iliyo Instagram.
Nawakaribisha pia kushiriki katika Paint and Sip kila inapotokea. Huwa inatokea kwa mwezi mmoja mara mbili, mara mbili kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo nawakaribisha sana.